Kutishwa, siwezi kukubali kuogofywa, wala siwezi kukubali kuhongwa. Mimi ninachozungumza, nazungumza kwa uwazi. Kama wewe unafikiri mimi napotosha, njoo hadharani tukutane kwa hoja. Uje na sheria ulizotumia na mimi nitakuja na sheria ulizotunga mwenyewe bungeni. Tuulizane kwa hoja. Kwa sababu kuna watu wamebobea kwenye wizi wa mali, rasilimali za umma, afu wanataka kututisha kwenye vitu walivyokalia. Tutakung'uta hivyo viti mpaka muanguke. Hatutakubali kutishwa. Huwezi ukawa mwizi unatuibia kwenye rasilimali za umma, tunakukemea afu unatukemea. Mali zetu tukemee. Huyu ng'ombe ni wetu sisi, huwezi kutupangia namna ya kunywa maziwa. Wewe ni mchungaji tu wa ng'ombe, huwezi ukampangia mwenye ng'ombe namna ya kuchunga na namna ya kunywa maziwa. Nikiamua kuuza nitauza, lakini lazima niwe involved throughout the process. Ndicho tunachozungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa dini mlidanganywa, Watanzania mlidanganywa, vyombo vya habari mlidanganywa. Naomba msiwe wavivu, someni sheria hizi, zipo wazi. Tuna sheria inaitwa The Natural Resources Permanent Sovereignty Act. Hii itakuongoza kujua tunamiliki nini, natural resources ni nini, zinasimamiwaje, kwa mipaka ipi, migogoro yake inatatuliwaje. Kuna sheria ya pili inaitwa The Natural Resources, The Natural Wealth and Resources Contract, Review of Negotiation and Unconscionable Terms. Hii inaratibu namna ya kuzungumzia kupitia kutoa fursa ya bunge kukagua na kupitia mikataba, kutoa namna ya kubaini udhaifu ni upi, nini kifanyike, kwa namna gani. Someni hizi sheria, msiruhusu haya maongo yawe yanawadanganya jukwaani. Haya majitu ni maongo na hayana aibu hata mbele za Mungu. Sheria iko wazi, hizi zinaongoza, ni sheria nzuri kabisa. Na ndugu zangu, msisahau kwamba tayari tuna kanuni inayoongoza na kutoa mwongozo. Ninafanya hivi ili kila Mtanzania asome na kuona. Tuna kanuni zinazotuongoza nini kifanyike. Tuna kanuni. Kwa hiyo mimi siongozi au sizungumzi haya mambo kwa kutokana na hadithi ninayozungumza na mke wangu chumbani. Mimi nasoma sheria, nasoma katiba, ndipo napozungumza kwamba wenzetu ni wezi, ni laghai. Na sheria hii ukiisoma inatoa mamlaka kwa mahakama, vyombo vya dola na bunge kutake judicial notes. Manake nini? Hata jaji mkuu anaweza kuagiza kwa sababu kuna ubishani, jaji mkuu anaweza akaitisha mikataba yote hii suo motu kwa nguvu ya mahakama, ikapelekwa mahakamani ili jaji mkuu aridhishe kama nchi iko salama kupitia mikataba hii. Soma vifungu viko very clear. Yani sio lazima upeleke petition. Yani mahakama yenyewe inaweza ikaitisha ili kujiridhisha kama bunge limetimiza wajibu, serikali imetimiza wajibu na waziri mwenye dhamana ametimiza wajibu. Lakini badala ya watu kuangalia hili jambo wanaleta mchezo mchezo, tunaulagai lagai. Unamdanganya nani? Kutokuwepo kwenye nafasi za uongozi hakutufanyi sisi kuwa na akili ndogo kuliko viongozi. Kwa hiyo waache dharau, watu heshimu. Na ninaomba Watanzania wasubscribe kwenye vyombo hivi, waachane kabisa, achana na mavyombo yote haya ya habari, achana nayo. Nenda huko kwenye online TV, ndiko utakakopata habari zisizoguchiwa. This is where you'll find the original and the truth. Ndio maana hizi mainstream media zinatukimbia, zinatuogopa. Lakini vitu, mimi siku moja wakati mkataba wa ulaghai umepita Ikulu, vyombo vyote vikawa bize vinanitafuta mimi. Nikawaambia mmedanganywa, mmepigwa changa la macho, hakuna ukweli wowote, hakuna aliyeripoti. Kwa nini hawakuripoti? Kwa sababu ni wafanyakazi wa serikali wanaofanya kazi ya kupotosha umma badala ya kuhabarisha umma na kuelimisha. Na ninasema kitu kwa sababu nina rekodi zao, kama ninawasingizia waseme. Vyombo vyote unavyovifahamu vya habari vyote vinipigia simu kuniuji. Unaonaje sasa? Unaonaje? Nikawapa ukweli. Uliwahi kuona chombo chochote kilichowahi kuandika au kutangaza kwamba jamani, kumbe hili jambo huku mmepigwa chenga ya mwili? Hakuna, hawawezi. Kwa sababu gani hawawezi? Kwa sababu hawawajibiki kwa umma. They're just doing business. Kitu cha kuchukua ni kuomba Watanzania sasa tuungane tarehe 9. Naomba tuungane tarehe 9 mwezi wa 11 Mwaka 2023 tutakuwa na maandamano ya amani ambayo ajenda zetu ni tatu. Ajenda ya kwanza ni katiba mpya, ambayo tunasema katiba mpya lazima ianzie pale tume ya Warioba ilipoishia. Tafiti zote zimefanya, na tunapozungumza katiba mpya, msikubali hawa waongo wanaodanganya eti Tanzania inahitaji elimu. Hawa wameingia kwenye uongozi juzi tu. Rejea tume ya mzee Nyalali, Jaji Nyalali ilisemaje? Ina maana Nyalali hana akili, hawa ndo wana akili? Haya, akaja Jaji Kisanga, tume yake ikasemaje kuhusu katiba na serikali tatu? Alafu anakuja tu mtu hapa, tunahitaji miaka mitatu, miaka mitatu. Wao ndo wanahitaji kupewa crashing program, kwa sababu kama tu kanuni hutu twenye kurasa 4 tu hawawezi kutafsiri. Alafu wao ndo watufundishe katiba. Huyo mwalimu wa katiba atakayetufundisha miaka mitatu ni nani? Kanuni tu hizi hazina kurasa 40 ambazo hata nikikaa ukinikata kichwa uweke kule nibaki na utumbo tu. Hawawezi kuzitafsiri. Wanasema tuwape katiba miaka mitatu. Katiba hata tukiwapa miaka 30, tumewapa miaka 60. Wameshindwa kutupa katiba 60 years. Alafu wanatuambia wananchi hawajui katiba. Who told you? Amesoma taarifa ya Kisanga? Kwani Kisanga ile taarifa yake alitoa kwa kupiga ramli au alioji wananchi? Haya, umeikataa ya Nyalali, umeikataa ya Kisanga ya siku nyingi. Tunayo ya Warioba very recent. Tukaenda mpaka kwenye katiba pendekezo. Mtu anarukaruka tu kule pembeni kama popcorn, anawadanganya watu, na nyinyi tunakubali kudanganyika kama mazuzu. Amesema kataa. Sio kwamba mtu kwa sababu ana nafasi kubwa au ana cheo ndio kuwa na yeye ndio anaweza katucontrol na kutueleza tunakotaka. Sisi ndio wenye nchi, wao ni wafanyakazi. Sisi ndio tunaojua tunataka nini kwenye katiba. Sio wao watuambie hatujui katiba. Duka langu niambie mimi sijui biashara, si ukafungue la kwako huko. Kama mtu anafikiri sisi hatujui katiba, aondoke kwenye nchi yetu, akakae kwenye kampuni yake binafsi. Lakini ukikaa kwenye nchi ya watu, jua wanajua katiba yao. Ndio maana unasema a presumption ya kila mwananchi ni kwamba anaijua katiba, na ndio maana sheria inasema ignorantia juris non excusat. Ignorantia juris non excusat, yaani kutokujua sheria sio utetezi mbele ya sheria, kwa sababu sheria ina presume kwamba ili uwe Mtanzania, ili uwe Mtanganyika lazima unajua katiba. Sasa ukimwona kiongozi mkubwa kabisa anasema watu hawajui katiba, hilo sio janga? Na watu wanaona ni kitu cha kawaida tu. Kwa nini hatuwaambii ukweli viongozi wetu? Ndio maana mimi niseme, mimi nahisi kile kinachoendelea kwenye hii mikataba kuna mambo mawili. These are my presumptions. Viongozi wetu wanajitafutia washauri binafsi na hawataki kupita katika mainstream government apparatus, kwa sababu serikali ina vyombo vya ushauri. Jamani, nawahakikishia haya makosa yanayofanyika haya, vyombo vya ushauri vya serikali vingefuatwa. Yaani umefuatwa kwa mwanasheria mkuu, ukaenda Interministerial Technical Committee, ndio ukaenda kwenye cabinet. Huwezi kwenda na takataka la namna hii. Lakini mimi nakuhakikishia kuna ushauri au washauri pembeni ambao wanashauri kichawa, kwa sababu hakuna na kuhakikishia, I've worked with the government, na nilisema mwanzoni, kila nikisoma humu sioni sehemu ambapo apparatus zetu zilifanya kazi. Ni ile inakuja, nafahamu kuna kile kinachokujaga, mkataba huu umeletwa usaini, Mheshimiwa Waziri, unaonekana ni mzuri tu, hauna shida. Na mtu kwa kuogopa cheo anafanya nini? Anasaini. Yametokea hata haya. Mimi nakumbuka niliwahi kuletea, nikamwambia no, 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 this is not okay. Huu mkataba hauko sawa. Huyu mtu anakuja kusema anakuja kufanya hiki, lakini hii hela anayoleta yote anachukua yeye mwenyewe, anarudi nayo kama mshahara, ambao ni overhead management. What does that mean? Ana create employment kwa kisingizio cha nchi yetu. Unamueleza tu kiongozi wazi, hili si sawa, halina tija kwa taifa lako. Kwa hiyo ndugu zangu, katika changamoto hii, my presumptions ni kwamba yawezekana National Advisory Apparatus ambazo ziko kikatiba na kisheria zinarukwa na zinakuja kulazimishwa kupiga lipu ukuta uliopinda, yani ukuta umepindwa, yani wenyewe labda wanakuambia kamdhibiti Mwabukusi au hebu katoke sasa kakanushe.
Na ndio maana waone wanapokuja kukanusha wanashindwa, kwa sababu they know from inside. Ukiwaangalia body language, they know kwamba this is not okay. Lakini kwa sababu sasa bwana mkubwa keshaingia chaka, wafanyeje? Kwa sababu ili ukatae lazima uwe kichaa, si unaelewa? Ili ukatae lazima ukubali to pay the cost, and to pay the cost is to quit the office, unaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tutakapokuwa tukiandamana kuhusu eGA, tunataka uwajibikaji wa kiutawala na tunataka iundwe tume ya kijaji, kwa sababu mahakama inaruhusiwa tume ya kijaji, na tunataka iundwe na watu credible kitaifa, ili ichunguze mchakato wa uwekezaji wa bandari zetu. Eti wanasema ni hapa tu Dar es Salaam. Jamani, sio mpaka logistic, kila kitu mpaka inland. Niliwaambia ni kila kitu wanapewa hawa watu, bila kuzingatia uwekezaji tulioweka, bila kuzingatia mikopo tuliyoingia katika nchi kama nchi. Lakini leo hii mtu anakuja anakuambia hawa wanapata 40%, sisi tunapata 60%. Just simple like that. Na si kama mazuzu tunacheka. Ndio maana Nyerere alisema bwege unampa chupa na almasi. Yule zuzu ukimpa anaanza kufurahia chupa, wakati yeye ameondoka na nini? Na almasi yako. Hichi kinachofanyika ni sisi tunapewa chupa, watu wanaondoka na almasi. Tunapewa shanga, watu wanachukua ardhi. Si ndio ujinga huu waliofanya babu zetu tunaowacheka? Wanatoa maeneo ya ardhi, wanatoa madhahabu, mamigodi, wanapewa biskuti, mikate, pipi, sukari, bakuli, sahani. Ndio hivi vitu tunavyopewa na ndio majibu hayo hayo tunayopata. Tunauliza kwenye eGA. Nguvu kubwa, kwani huyu DP World anapata wapi hela? Si anakopa? Kwa nini sisi TPA hatutaki kuigawa katika tanzu tofauti na tuiruhusu ikope ijiendeshe kibiashara, imilikiwe na wadau? Si tuna mabenki, tuna mifuko ya kijamii hapa nchini, si inaweza ikamiliki kule ikanunua zile hisa na wakakopa kule wakaendesha, hela ikabaki nchini. Unafikiri kwa nini wanakwepa hicho? Wanakwepa kwa sababu hawa watu ni wezi, wanataka kuliibia hili taifa, hawataki kulisaidia. Huwezi uka brush out kila mtu, mabenki yote nchini hayana uwezo, sio kweli. Hawa watu hawana pesa zao, wanaenda kukopa, wanakopea rasilimali yetu. Sisi kama majuha hatuangalii hivi vitu, tunafikiri kwamba Mwabukusi ana wivu. Mimi sina wivu, mimi nazungumza, I'm fighting for the future generation. Kwa sababu kuna wengine wanasema Mwabukusi achana na harakati, bora ubaki uwe mwanasheria. Mimi nakwambia kuliko niache harakati za kutetea taifa langu la Tanganyika, ni bora nisiwe mwanasheria, kwa sababu sheria yangu itakufa na mimi, lakini Tanganyika yangu itarithiwa na vijukuu na vitukuu. Tayari nina watoto, nitakuwa na wajukuu, nitakuwa na vitukuu. Umoja wa wajibu wangu ni kuhakikisha Tanganyika tunatumia rasilimali zetu kwa maslahi yetu, lakini na ya vizazi vijavyo. Hatuwezi kuruhusu mikataba ya wizi ya kilaghai hii ya kikalpita tena. At this age we have knowledge, we have insights, we have vision, we can see, we can digest, we can analyze. Shida inatoka wapi? Shida inatoka kwa sababu watu wengi wanaamini katika vyeo. Ndio maana na mimi nawaambia wale wenzangu wote, wananiambia Mwabukusi, bora utulie ofisini, nakwambia usinifuate. Kuna wakati nitakuzaba vibao. Kwa sababu mimi uwakili wangu hauna faida kama siwezi kusimamia taifa langu.